From UK. Mzigo mpya wewe mwenyewe utaenda utakuja kunielekeza, utaniambia bwana mdogo.
Wasema umetisha mwanangu, na hapa kwenyewe na upwiro mwanangu, nimempiga simu Nancy hayupo kwake ujue.
Ai. Piga hicho kitu afu utakuja kuniambia mwanangu.
Nakubali mwanangu.
Unakubali eh? Unajifanya mjanja Side? Ha? Unaona mimi mjinga mwenzio? Nilikwambia nini mara ya mwisho? Na huyo mjinga mwenzio siku ajichanganya. Nimetoka kwake. Bahati yake sijamkuta na bangi. Unanitafuta Side? Mwanzo na mwisho. Wewe unaona mimi mjinga mwenzio? Si ndio? Side. Dawa yako iko jikoni.
Dansa maboss, mabina maboss, mabina marijindi, mamongo makomplike, tozobina, dansa maboss, mabina maboss, mabina malejendi.
Vyuma vimekaza, wanaamua watumie njia mbadala kaka. Wewe kufagia mida hii kweli?
Ah, ndugu yangu, wanasema kwamba ukifagia muda wa jioni unafukuza wateja. Acha niwafukuze, maana atakuja kwangu mimi hawaji. Kila siku unanipita naenda kununua gengele jirani, eh? Nifanyeje? Haya, baba vipi kwanza kwema?
Ah, kwema.
Hebu njoo kwanza, kuna umesogea umesimamia mbali. Njoo kwanza hapa.
Tatizo naangalia mazingira kaka.
Ah, mazingira achana nayo shekhe, nataka nikuulize kwanza kinagaubaga baba, kitu gani kinawasibu nyie kati yako wewe na mwenzio? Maana kila nikijaribu kutafakari nikikupigia simu ndugu yangu, hupatikani kwenye simu. Nikasema huu ujumbe nampa nani mie? Eh? Haya, wewe umemfanya nini yule mtoto wa watu?
Mtoto watu? Nani wote?
Wewe na maana wewe hujui katika hiki kitao na mtoto mwingine zaidi ya Nancy wewe?
Nancy hakuna kitu chochote ambacho nimemfanya.
Mbona mnamchanganya nyie? Eh? Maana nakwambia Nancy kanipita hapa mkuku mkuku kwa ile mizigo aliyoibeba yale mabegi. Nikajua labda kakodi kilikuu. Kumbe ndo mdogo mdogo huyo. Ndo mdogo mdogo anasepa hivyo. Nikasema basi atachukua boda boda pembeni. He? Kanipita fya kama kishandu. Nikasema labda ndugu yangu na taarifa. Kila nikikupigia kwenye simu sikupati, nikikupigia kwenye simu sikupati.
Unajua Jabu, unanipa habari mpya. Alafu nashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Unajua Nancy mimi nimempigia simu nyingi sana ashiki.
Atashikaje wakati mtu yuko katika safari, eh? Mkono huu una pochi, mkono huu una begi. Kichwani kuna shangazi kaja. Kuna nini atapokea simu saa hizo? See the boy.
Kaka, watu wanasema mapenzi hayaingiliwi. Yaani ni kweli mapenzi hayaingiliwi. Hebu ngoja mimi nilisolve ile swala. Tutakuja tutakaa chini nikwambie nini ambacho kina happen kati yangu mimi na Nancy.
No.
Ngoja mimi niende.
Haya baba wewe nenda. Ah, see the boy. Azidi kukoroka tu, eh? Anakaza kumiliki vitoto vyeupe tu kila siku, eh? Hata kujihudumia yeye mwenyewe anashindwa. Puzi huyo. Nakwambia litamlamba huyo.
Babe, sasa mbona umenileta huku?
Sasa wewe kinachokugubisha nini hapa?
Sio kwamba naogopa mazingira kama haya, mimi siyapendi.
Yaani ushaanza habari zako. Ushaanza habari zako yani. Kwa mimi uniamini au?
Ah, kwa mimi ndo mazingira haya, alafu mimi sipendi bwana huku.
Acha maneno yako bana. Hebu nisikize nikwambie kitu. Mimi hapa sielewi. Yaani sielewi moja wala mbili, akili haifanyi kazi, mistaki. Yaani unajua mistaki. Yaani hata tunachokizungumza mimi sikielewi. Yaani kama kuna uwezekano sasa hivi tu ungeanza kuongoza njia.
Yaani wewe kama huelewi wewe, ndio na mimi unanichukulia muda wote na kwa sielewi, si ndio?
Ushaanza makelele yako eh? Hmm? Ushaanza habari zako.
Sio kwamba napenda kuongea. Inabidi muda mwingine unifikirie na mimi usijifikirie wewe, unakuwa mbinafsi kwa nini?
Lisa, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi ninavyokuambia namaanisha. Yaani namaanisha. Mimi hapa akili yangu haifanyi kazi, mwili mkuwa mzito, yani sielewi. Ni kichupa kimejaa. Na wewe mwenyewe unaelewa kabisa mimi sina mtu mwingine wa kunaniliza zaidi yako.
Okay, sasa nisikilize. Mimi hapa nyumbani niliagizwa. Na ndo napeleka vitu nilivyoagizwa. Kwa hiyo tangulia geto, mimi nipeleke vitu vyao, nikaoge, badilishe nguo na kuja.
Unaanza kunipiga sound tena mpaka uende nyumbani uoge upeleke vitu saa ngapi? Wakati mimi nimekuambia mimi siko sawa hapa.
Jamani, lini nishakupiga sound mimi? Acha kwanza mimi nipeleke vitu vyao, nimekwambia nenda tangulia geto.
Habibi, kwa mapenzi na kusifia we.
Ah. Karibu kwanza mama, usinitie mbali mama. Haya, habari yako?
Nzuri.
Mama, leo nikudumie nini? Maana nishazoea ukija kwangu mie unafungasha vitu vyote mpaka mwenyewe nafurahi.
Hapana, leo sija kununua vitu. Kuna jambo limeleta kwako nisaidie.
Jambo gani tena mama?
Hapa juzi nilibishana kidogo na mwenzangu. Ina maana nilimkosea.
Nani? Nani Side? Ehe.
Na kwa vile niligundua mimi ndo mwenye makosa, nikamuita kumwomba msamaha.
Ndio.
Lakini hataki kabisa kunisamehe. Hataki kabisa kunisamehe. Sasa kwa vile na mimi bado nampenda, nimeamua nije kwako nisaidie shemeji. Nisaidie kuniombea msamaha.
Kwanza samani shemeji, sikuingilii. Wewe umemfanya nini yule kijana mpaka ifikie stage ya kwamba ashindwe kukusamehe wewe wakati yeye ana makando kando kibao?
Hamna shemeji, ni mambo ya kawaida tu.
Sasa shemeji, labda nijaribu kukaa na kile kibaba. Nijaribu kuongea nacho, nimdadavue, nijue kwanza shida ni nini mpaka ashindwe kukusamehe. Huenda pia labda natafuta sababu ya kukuacha, maana Side naye yumo kidogo. Kwa hiyo mimi nitajaribu kukaa naye, nitaongea naye vizuri, na kama kuna sehemu ya kukusamehe nitamwomba akusamehe shemeji, sawa?
Nitafurahi sana shemeji yangu ukinifanyia hicho kitu. Haya, asante, ngoja mimi nikuache.
Usijali. Ah, nyanya unazo eh?
Vipo.
Vipo eh?
Vipo vitu bado vipo. Hamna mpishi sasa hivi hatupiki, hali ko na kwa sipiki kwa bado vipo tu.
Bado vipo. Ah, Side we. Side unanyima riziki mie, eh? Side unapikiwa mboga saba unashindwa kula. Mimi gengeni kwangu kuna doda. Ah, shemeji haina shida, nitamwambia eh?
Haya, asante.
Haya, karibu eh? Eh? Side na kitu gani cha maana sisi ambacho wanaume sisi hatuna? Eh? Maana nikijaribu kuvuta taswira nashindwa kumuelewa bwana Side. Na safari hii nasikia kajivagaa kwa majini. Side we. Side unanichanganya akili wewe. Eh? Na kama ni kweli kajivagaa kwa jini, nakwambia kazi ipo. Na huyu mtoto atakuwa na kizizi huyu. Sio bure. Hmm? Si hatupendi kila siku tunakuja tuna kazi ya kuuza genge. Eh? Kwamba si hatuonekani. Shehe. Ndugu Kuna kutafuta kule kijiweni kote sikuoni, nikaambiwa baba umejikuja kujibanza huku. Haya, vipi baba?
Nimetulia zangu huko. Simuona kulivyotulia baba.
Anajua la kupiga vitu hivyo lazima utulie.
Yaani la hivi vitu utakuwa kae sehemu ambayo umetulia, akili imerelax, unakula vitu.
Ndio maana nikasema nikufuate huku na mimi nitulie tulie. Maana ndugu yangu bwana, nisikufiche. Nyumbani kwangu kuna utumbo. Na katika utumbo ule nikitulia tu kidogo bujue unaharibika. Maana ule utumbo ukiharibika nitakosa chakula baba. Sasa nikasema kwamba ili na mimi nisende chap chapu, Nikapewa ushauri kwamba bwana, ukitaka ili mambo yasiwe chap chap, piga kitu.
Sasa umeshafika baba. Basi shughuli ndogo imeisha hiyo baba. Hiyo shughuli mbona ishaisha?
Kwa hiyo yale maneno yanayozungumzwa kwamba ukitumia skanka ile nini sijui masuala namna gani vipi, Kwenye nani, kwenye show.
Mimi nakupa misumari hapa mjomba, utakuja kunihadisia.
Acha bwana. Acha bwana. Mtoto kautaka aliyokayavagaa kwa kala nauli mara tatu. Ule mpuuzi ule. Leo ya nne namtumia nauli nikasema hata yeye nakutumia usipokuja tu naingia kwenye mtandao naizuia muamala wangu.
Yaani hizo sifa ulizosikia mitaani huko, si udoka, si nini, si 1 2 3, si hivi na hivi na hivi, sio kama za uongo. Mimi misumari yangu ni balaa.
Kama Mungu anitembezee kidogo.
Unaweza
wewe kichwa unakionaje baba we?
Kazi kwako.
Sikichukulie poa?
Kazi kwako.
Se.
Naona sasa bwana Jabu, mambo kama haya yanahitaji utulivu. Uache mapepe Utulize akili.
Na pepe. Sawa sawa.
Afu unakula kitu kistaarabu.
Ah, kistaarabu.
Yaani usivutilie, utakupalia. Taratibu. Mambo si hayo. Mule mule.
Nazingwenya baba kiti baba. Ngwenyama. Ngwenyama.
Oi. Vipi baba?
Ah, baba umenishtua kwa nini baba we? Ah! Shekhe, ilikuwa niko Marekani sasa hizi nashuhudia ugomvi wa Biden na Trump. Trump madaraka anataka. Kashasha leo. Hatari. Nakwambia basi, nakwambia ugomvi ule ulikuwa sio mchezo. Mpaka majeshi yanaingilia kati. Ah! Wewe nyie Trump hatari huyu.
Ajabu. Hebu acha mapepe ndugu yangu. Kidogo tu mwanangu, akili shama kicha wangu.
Ha? Nani doka?
Wewe tuko Tanzania mwanangu, mambo ya Marekani wapi na wapi mwanangu?
Doka baba.
Ah, unazingua mwanangu.
Doka.
Unazingua kicha wangu.
Ah.
Amini tena unazingua.
Haya, baba tuache hayo. Gari yangu iko wapi?
Gari tena babangu?
Ah, shekhe, nimekuja na gari mpaka hapa kukufuata wewe shekhe.
Sasa mwanangu, gari inapita wapi huku?
Nini?
Gari inapita wapi? Hebu angalia gari inapita wapi hapa?
Doka, Usinichezee mchezo. Doka, nimekuja na gari, nataka gari yako. Doka, nionyeshe gari yangu iko wapi niondoke.
Hebu ngoja kwanza. Hebu tuliza kwanza akili, tuliza kwanza, acha mapepe, ngoja kwanza. Nisikilize basi kwanza.
Nakusikilizaje baba?
Nisikie kwanza.
Nakusikiliza vipi gari yangu sioni?
Hebu niachie kwanza, acha mapepe. Wewe hapo akili isharuka ndugu yangu. Acha mapepe. Ngoja kwanza niachie, tulia. Wewe una gari, wewe umekuja na gari hapa kicha wangu?
Doka, nimekuja na nini mimi hapa?
Wewe umekuja na gari, una gari wewe? Toka lini ukamiliki gari babangu wewe? Wewe umekuja na gari lini hapa babangu? Una gari, una genge ndugu yangu? Au umetembea na genge baba?
Ah, baba wewe. Ile genge basi kila nikaliona naona kama gari baba.
Wewe akili zishaweuka ndugu yangu.
Ah,
akili zishaweuka. Yaani kidogo tu baba, msumari mmoja ni umepiga pafu moja akili shama ndugu yangu, unaanza kusema uko Marekani babangu kweli?
Basi baba, acha niende kwenye genge langu.
Mapepe babangu hayo, kwa makini angalia.
Baba mtaro. Dadake mrembo, dada wewe. Dadangu wewe, mbona unasikia mwenzio? Hivi na utu uzima huu kweli naanza kufuatilia mimi kutokea huko mpaka hapa mie? Nione huruma basi mwenzio bibie, Mimi nimekupenda mama. Nataka nikuoe. Mama, nije basi hata moyo wangu ufarijike.
Wewe, mimi si shemeji yako?
Ah, ushaanza sasa. Yaani ndio kidogo tu nyewe wanawake mkitongozwa kidogo tu shemeji shemeji shemeji, wewe umeanza lini mimi na wewe? Mimi macho yangu nimekuona wewe.
The way ulivyo mimi mwenyewe nimeridhika. Haki ya Mungu ukinikubali sasa hivi tunamaliza na kila kitu. Na kuoa. Na kuweka ndani mama. Haki ya Mungu na kwa pia. Bibie, nikubalie basi mwenzio. Mbona unataka unifanye figisu figisu nyumbani tu nikatae? Eh? Mama wewe. Bibie, nikubalie mwenzio. Sasa unaondoka. Baby, my love. Mama. Jabu mimi nakosa gani mie? Na gundu gani mimi jamani? Eh? Kila mwanamke namtongoza mimi ananikataa. Kila mwanamke ananitongoza mimi nina kasoro gani mimi? Baby.
Zamu yako lindoni?
Hapana.
Ila mbona kodoa macho hivi? Unamkosoa fundi aliyotengeneza hilo paa?
Hapana.
Endelea kujibu hapana hadi kwenye ahadi yetu ya kulala pamoja. Na ndo nimekuja leo tulale pamoja.
Hapana.
Unajisahau eh? Umesahau mimi ni nani?